Ya kwanza mkihave conversation ilianzaje? Ulikuwa unateta juu ya do, maybe alisikia ukisema hampatagi do enough. Unajua natry kuunderstand kwa nini alikuwa na guts za kukuambia, 'cause that's even for him that was a risk, unajua.
Na unajua kila kitu kwa life ni risk.
Yeah.
So ilikuwa ni ile design, hata hiyo story vile ilianza, walikuwa wametoka kupiga mboka mahali.
Oh, okay.
Saa ilikuwa tu ni ile design watu wametulia base. Unajua watu wakipiga mboka watu huendaga chini ya maji kiasi.
Yeah.
Saa ndo siku ingine tu mimi nilikuwa nimetoka mazoezi hata. Niko tu base nini. Akakuja tu yani ile akaniambia, David ni aje?
Yeah.
Najua bola ilipiga njifiti.
Yeah.
Si tunapiganga hii shughuli na si tunataka utusundie hizi vitu.
Hizi vitu.
Nataka tunakuchotea.
Yeah.
Sasa unajua vile aliniambia hiyo ganja atakuwa ananichotea, nikasema jo hiyo do yote.
Mm.
Unaona? Unaona, imagine uko kwa kota dola alafu mtu anakuja na kuambia atakudunga over 30,000. Unajua hiyo ni kitu.
Yeah.
Mm.
Hivyo ndo ilianzaga tu.
Oh, so hii 30K ilikuwa per month?
Wakipiga shughuli ile time wana need, wakienda wapige shughuli, wakirudisha,
Every time wakirudi ni 30K. Oh, okay. Na the most shughuli walioichapa ukiwawekea guns ilikuwa?
Sasa hiyo ilikuwa ni hiyo story ya shughuli, mimi sikuwaga hata naifuatilia.
Yeah. Azi nasema wali the most money uliwaimake kutoka kwao, like in Ngiriso in a month,
Ngiriso.
Eish.
eh? Hizo ni kaa nini tatu, eh?
Ngiriso.
Oh, okay.
Ngiriso.
So siku ya kwanza si kwa kijaka ni kutetni. Si siku ya kwanza kupatiwa chuma, kusa walikuwa nakupatia wapi ndio ipeleke mpaka mtaani? Siku ni hiyo distance ama walikuwa na leta mtaani?
Walikuwa na, walikuwa na dinga, wanakuja tu nayo hapo mtaani.
Oh.
Umeona wananigia wamezisunda mali.
Oh, okay.
Mimi hata sikuwa nafungua. Nilikuwa tu nachukua na sunda. Sina jua washaniambia ni nini.
Yeah.
Mm.
Mimi nasunda tu.
Okay. Na wakizitaka wanazikujia saa ngapi, ama kuna time wanakuja hata usiku?
Mausiku. Zote zilikuwa shughuli za usiku.
Eh. Alafu na gesa wako anatembea na simu. Kwa simu ndio mtu pingiwa. Pam, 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 unajua.
Hapana, hiyo time si ilikuwa ni zile Nokia 3310 hizo.
Eh, oh. Kwa siku zina detectiwa virahisi kaa hizi. Oh, okay.
Si kama hizi ma smartphone za saa hii. Hata hiyo time hata hakuwa na smartphone.
So kuna siku nasema budako alikama aka notice, aka get gun. Aliget gun kwa main house ama kwa servant quarters?
Ilikuwa ni main house.
Eh, alikuwa na do?
Unajua mzae wangu alikuwa pia, I think alikuwa sijui alikuwa kama ameshafanya intelligence ama alikuwa ni NYS.
Yeah.
Sasa mzae wangu alikuwa ni wale wazae very very intelligent. Yaani huwezi mdanganya hivi kwa uso.
Yeah.
Atakucheki tu, atacheka na wewe, lakini anajua.
Anajua.
Sasa mzae wangu hiyo time tulikuwa tunavurugana.
Yeah.
Unajua mimi ndo kijana, mimi nataka kufanya mambo yangu, yeye ananiambia hivi.
Mm.
Because that's the only son anakuchukua kaa legacy.
Anachukua kama legacy.
Yeah. So ulikuwa umeisunda wapi kwa main house?
Chini ya bed.
Bed gani?
Bed yangu.
Oh, ukulala pia uko nalala main house, uko nalala kwa hiyo SQ?
Nilikuwa na zote mbili.
Oh, okay. Oh.
Lakini hata SQ haikuwaga SQ yetu. Ilikuwa ni SQ. Nilikuwa nimekanja chali fulani, sasa yeye ndo alikuwa kama napo hapo, lakini mimi ndo
Oh, okay. So ashai get, aliambia mother
hakuambiaga mother.
akakuconfront.
Hata hakuni confront. Mzee wangu alikujaga tu siku nyingine akaniambia, hawa watu unatembea nao, hizo vitu unafanya, unafaa uchore.
Oh, okay.
Sasa unajua hiyo time mzae pia naye aliingiza maji, unajua.
Yeah.
Juu huwezi jua, hakuwa anapiga hesabu, but alikuwa shajua wala watu nilikuwa natembea nao mtaani hawakuwa ni watu wa fiti. Alafu unajua pia mimi ni Mluya.
Yeah.
Unge nimejaa Waluya.
Yeah.
Sasa Buda alikuwa ni umle mtu pia alikuwa tu ni mtu outgoing, fan wa FC, anajuana na watu. Sasa unajua watu wa Unge walikuwa wanajua pia ama vijana shughuli wanapiga.
Yeah. Uswashambia budako pia. Oh, okay. Oh, alafu so kuna time unasema mlikosana mpaka ukamthreaten. Yeah. So ilikuwa that first time ameku nini?
Ilikuwa ni ile tu design tu ya, jua tu mapero ile design wanajaribu kukuambia usifanye hii, usifanye hii.
Yeah.
Na hiyo time mimi nilikuwa napenda reggae, nataka kwenda nitulie na mavijana, unajua.
Yeah.
So nikaona ameanza kuingia rada yangu sana. Nikamthreaten.
Unaona? Lakini hata hiyo kuthreaten, unajua ni ile design tu unatoa maneno kwa mdomo.
Yeah.
Juu
So ulimwambiaga nini specifically?
akiendelea hivyo mimi ndamada.
Ooh. Ooh, ooh, ooh. Kiluya, Kiswahili?
Ilikuwa ni Kiswahili tu.
Ah, okay. Sasa chukua amepotea kabisa aje. Najua kwanza sheng niko like, eh? Kusika mjaka nikoshua kabla kamjaka. Oh, utie wana kiseng. O threaten na kiseng. Uda wajaka ule ugamekula moto na sheng. Oh, okay.
Lakini sasa unajua ukisema vitu kama hizo au mean kitu unasema.
Yeah, najua. Yeah.
We ni kijana damu moto, unataka, unajua unataka kufanya vitu zako, lakini unataka kutumia ile kitu ukimwambia unamuingiza maji.
Yeah. Yeah, alafu pia unaweza try kuimagine like the amount of disappointment, because everything alikuwa nakwambia unajua from a point of love.
Kabisa.
Yeah.
Hiyo nao ni ukweli.
So one thing ile na kuheshimu nayo ni ulikuwa hustler, cause bado unafanya futa, si ndio? Bado una hide hizi guns na bado unachapa matri, si ati umeacha ati since inakaa hivi wacha niache hivi. So kwa mwezi on average kuna ingiza do ngapi?
Unajua kwangu hiyo ilikuwa ni strategy.
Yeah.
Kuingia kwa hizo saa, mimi ni footballer, iko na advantage yake. Ukiwa wewe ni mtu unapiga ma part time ma 3 iko na advantage yake.
Yeah.
So ulikuwa unapata hizo vitu mbili sana sana zilikuwa zinanifunikia watu kumezea kitu nafanya chini ya maji.
Yeah.
Mi hata demu yangu hiyo time hakuwa anajua hata nafanya nini. Alikuwa tu anajua mi ni mchezaji na mi ni part time mambo za ma 3, lakini hakuwa anajua hiyo shughuli.
Oh, okay. Yeah. So on average kunaingiza mangapi kwa mwezi?
Kwa mwezi si unajua kama KCB uko unalipwa ganji. So inategemea. Naweza sema tu kwa average unaingiza kama ka 40.
Oh, so inaonyesha hiyo ni kama mara moja peke yake ama per month? Because niko nakuuliza like the whole bunch of money ile tukiongeza futa, tuongeze ma 3 na tuongeze crime.
Sasa unaona mali kama KCB uko unalipwa mshahara.
Yeah.
Alafu hiyo ni
Oh, zizi. Si bado uliendelea hata ukiwa Tusker? Yeah, nilikuwa sana nabonga juu ya Tusker ya KCB, it's yeah.
nilienda hata nikiwa Tusker. Oh, Tusker. Tusker nikiwa kuna 14,000.
By time na Tusker kuna 14K, si ndio? Na lazima mshinde at least 2 games. So si 14 hiyo ni plus 8 ni 22.
22.
Ma 3 kuna kuingizia ngapi?
Ukimaliza shift yako uko na 4,000.
4,000. Na uko na chapa shift ka ngapi kwa wiki? 'Cause kuna siku huwezi chapa juu ya game.
Kuna siku siwezi chapa. So unaweza pata kwa wiki maybe nilikuwa napiga mara mbili ama mara tatu.
Mara mbili mara tatu. So hiyo tuseme ni another 8K times 4, that's 32, yeah? 32 plus 22 tumefikisha 54. Alafu wale waswale at least 30. So tuseme ulikuwa unaingiza kaa so kila mwezi.
30. Kaso.
Okay, damn, na hiyo time uko how old?
Hiyo time nilikuwa kijana. Nilikuwa kijana mbaya.
Si ndio? Uko 19, 20.
Hata sikuwa 19, 19, naweza sema nilikuwa 18 hapo 19.
Yeah. Damn, jo. Sio time nani sasa unachukua tu nika you have life figured out. I think hata that's why it was easier for your dad to notice like this does not add up.